Kwa hiyo tunatakiwa tujue kabisa kwamba sisi hatukusanyiki kwa hasara. Sio chama cha nini wanaita, kuna vyama Acha kusema. Amina. Sio kile chama cha wanawake kile cha kukutana tupate mipango ya kuchangishana pesa eti. Hiki ni cha kumtumikia Mungu. Kwa hiyo sisi tupo hapa ili tuweze kuona malengo yetu ni nini. Katika malengo tuna malengo 7 kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu ndani ya chama. Lengo la kwanza ni kulea familia, yani kuitakia baraka. Kama unaandika andika, haya malengo ni ya muhimu kwako, yatakusaidia wakati mwingine ukakumbuka mimi natakiwa kufanya nini. Amina. Tunatakiwa kuliombea kanisa. Mara ya kwanza ni familia. Familia unapoiombea unapata baraka katika nyumba yako. Anza na Mungu katika nyumba yako. Sio mimi nitoke nyumbani sina amani, kule nimeacha vurugu, nikifika hapa Bwana asifiwe, mbarikiwe, na mimi nataka na baraka, lakini kule nyumbani nimeacha hata salamu. Hata salamu tu hamna. Kwa hiyo anza na nyumba yako, toka na amani katika nyumba yako. Tulikuwa tunaimba BDS wimbo fulani kwamba anzia nyumbani kwako, kisha ingia shambani, mtaani kwako, ushuhuda uwe mwema. Amina. Tusiwe wa kuanzia tu makanisani, nikifika hapa mimi kama unavyoniona, lakini kumbe kule nyumbani hamna kitu nachokitenda. Kwa hiyo tunatakiwa kuziletea familia baraka. Namba 2 ni kuiletea kanisa baraka. Kanisa unaliletea baraka. Namba 3, kumletea mchungaji baraka. Namba 4, kuletea mji baraka. Tuna mji wetu wa Mwanza. Kwa ajili ya maombi yako baraka zimo katika mji. Namba 5, kuna chuo cha Biblia kukiletea baraka. Tuna vyuo, watu wanasoma pale, watumishi wa Mungu wanajifunza neno la Mungu. Sisi kama wanawake tunatakiwa tulete baraka katika hilo chuo. Tunaweza tukategemeza, tunaweza tukanunua hata vitabu, tukachangia hata ada kwa ajili ya mchungaji mmoja akaweza kusoma. Namba 6 ni kuletea ulimwengu baraka. Namba 7 ni kupeleka injili kwa mataifa. Amina. Kwa hiyo mambo haya 7 ni ya muhimu kwetu sisi wanawake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nitaanza na namba 1, kuziombea nyumba zetu baraka. Tumesema tunaanzia nyumbani kwako. Huwezi ukatoka tu ukafika huko ndo nafanya, unasimama hata mtaani hapo unahubiri, lakini hapo nyumbani kila siku anawasikiliza mnagombana. Hebu wahubiri kwanza nyumbani mwako. Wahubiri vijana, pengine na wasichana wa kazi. Msichana wa kazi umeshamfanya kama tambala la deki, futa unatupia tena juani, ikihitajika utaleta tena. Hapana, sisi ni watumishi wa Mungu, tunatakiwa hata mabinti zetu wa kazi, wa kwako ni lazima, wa kazi pia, au yeyote, au mawifi, watoto wa ndugu zake na mme wako, ni lazima tuwasaidie kuwaombea na wao wamjue Mungu, waokoke, ukae na familia iliyo na amani. Amina. Unapowaombea waokoke inakuwa ni baraka hata kwako. Unapoondoka hata nyumbani una amani. Umeleta, acha msichana ameokoka, huna hata wasiwasi wa kwamba atafanya jambo baya. Amina. Sema wasichana wetu siku hizi wana mabadiliko. Tuwe na matendo mema, tuwe na shuhuda njema katika familia zetu.
Hudhuria ibada zote kama mama. Usiwe mtoro wa ibada, unasubiri Jumapili na penyewe unaingia saa 4, hamna cha Sunday school, hamna cha sifa. Wewe ni wa kusikiliza neno, na ukiwa umeandaa mkoba tu, mchungaji akisema tufumbe macho tuomba na malizia, wewe umeshatoka. Hutaki matangazo. Amina. Wewe ni mama unayewahi nyumbani, unayewahi mambo yako. Pengine una kikao cha nini? Ni vikao gani vya wanawake wanakutanaga jamani? Mimi kwa vile sihusiki sana ndio maana nashindwa kuvijua. Amina. Unawahi kikao, na vikao vingi vya wamama mtaani wanaviweka Jumapili, sababu wengi Jumapili hawaendi makanisani, ni watu ambao walishaacha Mungu, na ni ngumi ziko pale kama utachelewesha hata mchango au ukitoka na hela. Kwa hiyo na wewe ndio unaenda kukaa kile kikao pale, unakuta wanasutana, wanaambizana mambo kama hayo. Huku umeacha mchungaji anamalizia maombi. Kuna unabii umetoka, wewe umeshaenda. Kuna maombi yametangazwa, wewe haupo, utaomba saa ngapi? Kwa hiyo tunatakiwa wana wa Mungu, sisi wanawake wa Injili, tuwe mfano ulio mzuri ndani ya kanisa, ndani ya nyumba zetu. Hudhuria ibada, hudhuria semina kama hizi. Tunakuwa na semina, tunatakiwa tuwepo kwenye semina, tuwepo kwenye jambo lolote, tukiambiwa hata machangizo, tuwe mstari wa mbele. Wana wa Mungu, tuwe tunatoa michango. Unamrahisishia hata kiongozi wako, sababu kiongozi tunamwagiza huku, jamani, viongozi wa makanisa, tunataka mchele kwa ajili ya semina, tunataka na maharage kilo 3 kutoka kanisa la wapi na kanisa fulani mlete mafuta. Unakuta hawatoi. Wakiambiwa wanainuka wanaondoka. Sasa mimi nitafanyaje? Sina hata hela. Hivi hata mawazo huna? Si una mawazo? Unaweza ukakaa pale ukapata wazo zuri la kuwajenga hata viongozi. Mnaonaje kama tukinunua kamkungu kandizi tukauza? Mpaka mwezi wa 6 ukifika tutakuwa tumepata pesa. Tayari unakuwa umejenga. Lakini unapoondoka tu unasema mimi sina hela, mpaka unamwona kiongozi kama adui kwa ajili ya michango anapohamasisha. Kwa hiyo wana wa Mungu tunatakiwa tuwe tunahudhuria na tunawasaidia viongozi wanapoleta tangazo, sio wao. Hata mimi ninapotangaza hapa sio mimi, natumwa pia. Amina. Kwa hiyo siju ukasema hao wanapenda pesa sana, sijui wanapeleka wapi. Mfano tuna semina saizi hapa, makanisa machache yamechanga, wengi hawajachanga, na wengi wamechanga kiwango kidogo, sio kama walivyoagizwa. Lakini barua tulitoa tangu mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Miezi 6 tumefanya vitu dhaifu ambavyo Mungu tu ametuhurumia. Ndio maana unakuta semina hii inaendelea. Kuna semina nyingine zinakuwaga na ada, unapofika pale mlangoni shilingi 5,000 kila mwanamke. Bila 5,000 naambia unavaa lebo, asiye na lebo asijipange kwenye foleni ya chakula. Sisi jimbo la Mwanza hatutaki hayo. Ndio maana tunataka wewe uwe na uhuru wa kufanya kitu ambacho kitakupa uhuru mpaka mwisho wa semina. Amina. Tufanyeni kazi ya Mungu kwa uhuru. Hatutaki kubanana. Ewe wako wapi? Wa Mwanza hebu simameni. Mko kwenye kanda labda. Tunasimamishwa. Ehe, wewe umeleta shilingi ngapi? Yaani wewe na watu wako mwende mkakae huko mtafute pesa. Pigeni simu, tafuteni pesa. Linakuwa ni jaribu. Amina. Ulikoondoka umeshasema na watu hawakukuelewa, alafu naenda kule tena unalazimisha urudi kusema nao watu. Kweli utafanya? Hata ile amani ya kukaa kusikiliza neno inakuwa haipo, sababu una madeni, una mawazo, huku unasimangwa na wewe sio wewe, bali ni hali imekuwepo. Wana wa Mungu, tufanyeni kazi ya Mungu ili kusudi Mungu wetu aweze kutuhudumia. Hebu naomba tusome katika kile kitabu cha Waebrania 10. Waebrania 10:25.
Waebrania 10:25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaambiwa tusiache kukusanyika. Hili ni neno la Mungu. Linasema kabisa tusiache kukusanyika. Tukusanyike ili tuweze kusaidiana, tuonyane kama saizi ninavyosema, jamani, hatujatoa, hatujafanya vizuri, si tunaonyana? Lakini katika Bwana. Sio mtoke pale ako kama mama waga kakali. Kweli kabisa, katika kweli mimi nitasimama hata mbele za Mungu, nitakuwa nina haki bado. Amina. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wanaoamini. Walikusanyika tangu zamani. Hii Biblia haijaandikwa leo, ni ya zamani, tangu enzi na enzi. Watu wameisoma, wameisikia, watu walikusanyika. Na leo hii watu tunashuhuda. Mimi pale zamani kwaga naweza kufanya kazi ya Mungu sana, nitachoka tu na nyie. Mimi nilishafanya nikachoka. Unamkatisha tamaa mwenzio sasa, naanza kumweleza wewe ulifanya, umemaliza, umechoka. Kwa hiyo na yeye ikiwezekana aache. Halafu mama, uwe na ibada nyumbani. Amina. Ibada za nyumbani tusiziache. Waite jamani, hata mko watatu jamani, tukusanyike tufanye ibada. Neno linasema wawili watatu wanapokutanyika Mungu yupo. Hata kama uko na mme wako, baba, hebu tumwambie Mungu neno kwa ajili ya kumshukuru kwa siku ya leo. Mnaomba asubuhi mkiamka pia mshukuruni Mungu. Amina. Tusiwe watu wa kukaa kimya, unachoka tu, mwisho watu tuko kwenye TV muda wote, mwisho naangalia saa zimeisha, na wewe ndo mama unatangulia na kwenda kulala. Hao wanakaa pale mpaka saa 7 za usiku wanaangalia, wanabadili na channel ukitoka. Wanaanza kuangalia vituko. Kwa hiyo wana wa Mungu, tuwe na ibada. Ibada zitawasaidia watoto wetu kuwasogeza. Soma hata neno wewe, siku nyingine wafundishe watoto, watasimama, watahubiri. Amina. Huwa ninashuhudia, nina mchungaji mmoja yuko Geita huko, japokuwa yuko EAGT saizi. Yule mama alikuja jirani, akaja akawa na wanaomba lale kwangu. Walikuwa hawana nafasi. Kwa tunalala naye pale ndani. Sasa ile usiku si tunafanya ibada. Tumefanya ibada, tumeomba, tumeomba kila siku, kila siku, mpaka siku alipoondoka amefika kula akasema, kwa nini tusifanye kama Mama Oscar anavyofanya? Mimi nitakuwa naomba kama alivyokuwa naomba mpaka na mimi nitajua kuomba. Akakazana kuomba, akaomba na familia, akaomba na majirani, mwishowe akafungua kanisa. Akaniambia, mama, nimekuwa mchungaji. Nikasema ubarikiwe kwa vile umefanya kazi ya Mungu. Lakini walianza na mtoto wake. Toto, tuombe kama Mama Oscar alivyokuwa naomba. Tufanye hivi, sababu hata wenye mapepo yalikuwa yanawagaragaza pale nyumbani. Tulikuwa tumepanga nyumba ya watu wengi. Kwa hiyo majirani wanasikiliza, wanakuja, mwingine ana shida anakuja. Sasa unakuta pepo zinagaragaza watu pale, wanashuhudia, wakasema hili ni jambo la kufuatilia. Kwa hiyo mama, hebu fanya hizo ibada, zina matunda. Namba 2 ni kuliletea kanisa baraka. Tunaliletea baraka kwa kuliombea. Unaombea kazi ya Mungu iliyoko mahali hapa. Kama ni hapa, omba, omba, ombea hata wanamuziki, ombea vyombo. Unajua mavyombo yanaunguaga tu wakati mwingine. Unashtukia mavyombo yameshaungua, limaiki limenyamaza, sijui hili limekuaje, kila kitu kimegoma kwa ajili ya kukosa maombi. Tuombee kanisa, tuliletee baraka. Hebu tusome katika ile Matendo 9:36. Matendo 9:36.
Biblia inasema,
Amina.
na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaomba utasoma mpaka 41 kwa nafasi yako. Ila kwa sasa tunaona tu Dorcas alivyokuwa na matendo mema. Aliweza kutoa sadaka. Tuwe tunatoa sadaka kanisani. Yaani tafuta uwezavyo, hakikisha unafunga kasadaka kako kakuja nako nyumbani mwa Mungu, usiende mikono mitupu. Ndo kanisa unalitegemeza pia, sababu sadaka ikiwemo ndani ya nyumba ya Mungu watafanya lolote linalohitajika kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Tuhudhurie shule ya Jumapili ikiwezekana. Uwe mwalimu wa shule ya Jumapili, wewe mama wa WGI. Fundisha. Fundisha wamama, fundisha kanisani, fundisha. Usiwe mtu wa kunyamaza tu mradi mna mwenyekiti wewe ni kimya. Siku nyingine simama mama, na mimi nina kaujumbe hata kadakika 5 kanatosha. Wanaanza hivyo, mwisho unashtukia unakuwa mhubiri mzuri. Alafu shiriki mambo yote kanisani. Wakisema jamani tuna ujenzi, sio wewe unakuwa mtoro wa ibada mpaka wamalize kujenga ndio unaonekana. Au ukisikia michango wameshakamilisha wote waliahidi wamemaliza, ahidi hata shilingi 1000. Iahidi tu hiyo 1000 na umwambie Mungu sitakosa 1000. Kama unaweza kwenda sokoni, msemo wa mchungaji alisema unaweza ukaenda kuhemea, hujashindwa lakini unashindwa kutoa shilingi 1000 kwenye nyumba ya Mungu. Amina. Mungu anatutendea mambo makubwa mno katika maisha yetu. Jitahidi kufanya kila sisi kanisani kwetu, kila siku ya Jumapili huwa tuna shukrani. Sababu ndani ya wiki mengi yamepita. Toa shukrani umshukuru Mungu basi. Na ni baraka. Yaani hutapungukiwa katika kumtolea Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea na kazi ya Mungu kama tunavyotakiwa. Namba 3, kumletea mchungaji baraka pamoja na mke wake, familia nzima hasa ya mchungaji. Tunatakiwa kumwombea mchungaji. Tasema tu mchungaji siku hizi kaishiwa, kila siku ujumbe ni imani. Yaani hana neno jingine saa hizi. Sijui amesharudi nyuma, sijui anakuwa na kumbe ni maombi yako ndio yanamfanya apate na somo jingine, apate na kipindi kingine. Usije ukaona tu hivi kanyamaza mchungaji, au siku hizi analeta wahubiri tu, yeye ana mambo gani, au kaanguka. Omba. Muombe mtumishi wa Mungu. Muombe mama. Sio mama mchungaji kako juu juu sana, kanajiona. Mama wachungaji wana vita na washirika wengi. Amina. Wakiona tu mama mchungaji kapendeza hapo, Yaani hela tunatoa lakini zinaenda tu kuvaa. Mradi yetu amehamasisha ujenzi. Sasa ujenzi na kuvaa ni vitu viwili. Na wewe umetoa kwa ajili ya mchungaji. Mchungaji lazima ahudumie familia yake. Kwa hiyo tusiwe na vita na watumishi wa Mungu. Kama unataka kufanikiwa, wapende, waombee. Utaona jinsi Mungu atakavyokufanyia. Usikae tu kama unaangalia tu mambo yanavyokwenda. Yaani mimi tena katika hili basi tena. Wameanza tena. Mamchungaji anatakiwa safiri aende sijui Dodoma na mume wake. Si abaki tu yeye, naye anaenda kufanya nini? Amina. Yaani tutoeni, hujapoteza. Kwa Mungu hamna hasara. Mama mchungaji aambatane na mume wake. Kama kuna dharura ya kufanya mama abaki, abaki, lakini si kwa kumkwamisha sisi. Tukiambiwa mapema tuanze kuandaa kanauli. Hakikisha na umeweka mkono wako. Usije ukanyamaza kabisa ukasema mimi Mama Oscar nimepita kwenye majaribu mazito, hata wao wanajua. Jamani, haijapita hela mkononi mwako, si imepita? Toa zaka. Amina. Wangapi tunatoa zaka? Zaka tena kwa uaminifu. Yaani zaka ni uzima wa maisha yako. Amina. Kama mtu hutoi zaka, eti unasema anaenda kula mchungaji tu. Zaka si ya kwako, ni ya Mungu. Kipata 1000, 100,000 ni ya Mungu, sio yako. Tena ukijua hivyo wala hutaila. Sababu unajua unakula hela ya Mungu na Mungu atakudai.
Amina. Tunatakiwa tuiangalie familia ya mchungaji na kuwaombea, tuweze kuwategemeza. Tunawatembelea majumbani. Tuwa mama tukae, tunaweza tukapanga kila baada ya mwezi mmoja, jinsi mnavyokuwa na nafasi. Kama inashindikana, angalau hata ndani ya miezi mitatu mnaenda. Ikiisha miezi mitatu mnajikusanya tena, mnapata chochote. Msiende mikono mitupu nyumbani mwake. Peleka hata kaboksi ka sabuni tu mmekachangia mkakapeleka, watashukuru. Watakapoomba baraka zinarudi kwenu. Amina. Pia tunatakiwa tuwategemeze watumishi wa Mungu mara moja, tegemezo kubwa kwa mwaka. Kama tunavyosema leo siku ya kutegemeza, tuwe na kitu cha kutegemeza kwa watumishi wa Mungu. Tujiandae, mwaka huu tunamaliza mpaka mwakani. Jamani, tukianza kudunduliza kila wiki mwenye 500 anatoa, hatutakuwa na kamzigo ka kutosha kufanya kwa ajili ya Bwana. Tutakuwa tumepata pesa nzuri kwa ajili ya kutegemeza watumishi wa Mungu, wala hatutakuwa na shida. Hebu tusome ile Luka 8 mstari wa 3.
Amina. Biblia inasema na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Bwana asifiwe. Walihudumia kwa mali zao watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata sisi kwa mwaka mara moja tuwe na uhakika wa kutegemeza. Hapa tungetegemeza wachungaji wetu wote kama tukianza kuwa na mipango mizuri. Mimi nafikiri mwakani tutafanya vizuri zaidi. Kila mmoja akawe chachu kwa ajili ya kutengeneza hilo jambo. Hamasisha hata wewe mshirika, sio lazima kiongozi. Kiongozi anaweza akapigwa akashindwa kuwa na akili ya kuelewa tufanyeje. Mpe mawazo. Wasaidie wamama wenzio, waambie jamani, tuanze, tuwe na mifuko. Tunadumbukiza hapa kwa ajili ya kutegemeza. Tunadumbukiza hapa kwa ajili ya juma ngapi? Baada ya miezi mitatu tunaenda kwa mchungaji tumpelekee chochote. Kwani tutashindwa? Nafikiri tunaweza. Sababu ni jambo ambalo ni rahisi tu wala sio gumu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi ya Mungu bila hofu na bila woga wala kusitasita kwamba hivi tutafanya tafanikiwa. Na kiongozi uwe jasiri tu, usiogope wa mama, sema. Wakati mwingine unanyamaza, wewe ndio unasababisha mambo yasiende. Amina. Twende tufanye kazi kwa mchungaji pia. Kuna kazi unaenda unamsaidia. Kama unakaa jirani na mchungaji ni vizuri kila siku unapiga hodi pale, unafika unakuta vyombo, osha. Fanya kazi kwa kusaidiana na mama. Namkuta na wageni, wachungaji wetu hawakosi wageni. Unafika pale unasaidia kazi na wewe unatoka umebeba baraka. Piga deki, fanya kazi yeyote ambayo ni ya kumtia moyo. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe zaka. Kama wewe hutoi zaka, mwana wa Mungu, anza leo. Leo hela ukipata hata shilingi 100 itunze kwa ajili ya kumtolea Bwana. Usije ukakaa na sadaka tu, unapokea, unapokea, unapewa. Yaani kila hela inayopita mikononi mwako. Wengine wanasema mi hela sinapewa ya matumizi tu. Wewe upati hata shilingi 100 kweli kabaki change ukasema hii 100 na mimi ndo naimiliki. Unatunza kwenye vikoba, unapeleka. Lakini ya Bwana haipo. Hebu tumtoleeni Mungu zaka. Kama tunataka ulinzi wa mali zetu, toa zaka. Yaani pasipo zaka hata mbingu ni ngumu kuiona. Si wewe mwizi. Sasa mwizi utaingia mbingu ya nani?
Fanya kazi ya Mungu kwa hofu. Usiingie ingie tu kwa kuzoea, kwa kuona tunaweza ili toa zaka, toa sadaka, alafu vyama. Vyama tunatakiwa tuwe na zaka. Uhai wa chama ni zaka. Kama haukitolei zaka chama kimekufa. Ndio maana unakuta ugumu wote unaokuwepo. Tunaambia kila mwezi tuwe na hela tunayotoa. Tunapoitoa jimbo, jimbo haikai, inapitiliza inaenda kanda, kanda haikai, inapitiliza inaenda mpaka taifa. Lakini sasa tupeleke nini? Tunaonekana wote tunakwamisha. Sababu kitukwamisha wewe wa chini, jimbo hatuna kanisa. Amina. Jimbo hatuna kanisa. Wamama viongozi wa makanisani ndio tunawategemea. Sasa kama wamama tutashindwa kufanya kazi ya Mungu, hatutaweza kwenda popote. Tutashindwa hata tukiagizwa na kanda tufanye jambo, hatuwezi sababu hatuna pa kushika. Tutashindwa hata kuwatembelea wamama makanisani sababu hatuna sadaka, hatuna nauli. Lakini kama tuna mfuko tunaopokea, tutasema safari hii tutoe kanda, lakini hapa na sisi tutembee kwa wamama. Tunawakusanya makanisa matatu manne, tunawatembelea, tunakuja kujengana, tunaachana vizuri. Mwezi ujao tena tunaingia kanisa jingine, hivyo hivyo makanisa matatu yanakusanyika sehemu moja, tunafanya kazi ya Mungu. Lakini kama tutakuwa ni wamama ambao hatuna chochote, hata nikiwa kiongozi sitakuwa na mshahara. Au tunapokea? Tunapokea mshahara eti? Tunafanya kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Mkurugenzi yuko pale. Yeye labda kwa vile ni mchungaji tunaweza tukasema anapata kazaka. Sasa unakuta wengine ni wamama wa nyumbani kama mimi ni mama. Sasa ninapoifanya kazi ya Mungu naifanya kwa ugumu, nitamwelemea mkurugenzi. Jamani, twende Mkolani kwa ajili ya kuhamasisha wamama wa Igogo na wawapi wote wakusanyike pale ili tupeleke kazi ya Mungu. Tutashindwa. Nauli na saizi magari yanazunguka, unamaliza masaa mawili uko barabarani unatembea. Lakini kama una kahela kazuri, si utachukua hata bajaji utaenda. Utashindwa, kila jambo linakuwa gumu kwako kulingana na nini? Na ugumu wa pesa. Kwa hiyo tujitahidi wa mama, michango tukiagizwa na jimbo, hebu tufanyeni kwa uzuri. Tufanye kwa moyo, ni kwa Bwana, sio kama kwa Bwana. Mi nasema tunafanya kwa vile ni kwa Bwana. Amina. Kiongozi akisimama akihamasisha jambo, ujue kuna utata ambao umeonekana. Amina. Kwa hiyo tusije tukawa watu wa kukaa tu tunasikiliza, tukimaliza, walikuwa wanasemaje ambaye hajaja, yale yale tu ya kila siku, mamichango sijui nini. Mwana wa Mungu, jitahidi kwenda kutengeneza lugha nzuri ili kusudi hata yule hajaja na yeye ahamasike. Amina. Naomba tusome Yeremia 29 mstari wa 7.
Yeremia 29 mstari wa 7. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa amani kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Bwana asifiwe. Hiyo ni namba 4, kuletea mji baraka. Tunapouombea mji, tunauombea mji, tunautakia amani. Tuombee mji baraka. Tena hapa tunaambiwa kwamba atakayembariki Israeli naye atabarikiwa. Sasa Israeli ni taifa la Mungu, ni taifa teule, Bwana alishalichagua. Sisi tunapoomba kwenye maombi yetu tusiache kuliombea taifa hilo. Tuwaambie, tuombee amani ule mji, tuutakie amani ili kusudi na sisi tupate nini? Amani.
Bwana asifiwe. Naomba tusome katika Yohana 4:28.
Biblia inasema,
24. Yohana 4:28, 29.
Biblia inasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alienda kuhubiri. Jamani, njoni muone Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Tuko mabarabarani tunawaleta watu kwa Yesu. Hata sisi wa mama, huu mji ili upone, tusimame njia panda, tutafuteni watu tunaona hapa kuna mkusanyiko mzuri. Na nampenda Mungu sana kwa ajili ya vijana fulani nawaona sokoni. Wana maspika wamenunua wenyewe. Unamkuta kijana anaimba, anacheza mziki, amechangamka kweli. Akimaliza pale injili, anatafuta sadaka huyo, anataka watu wanacheka, wanasema, kila mtu anasema analosema, lakini yupo anayepokea. Amina. Ni lazima watu wanapokea. Kwa hiyo wewe usije ukanyamaza tu. Yule mwanamke kahaba alienda akaacha ukahaba hapo hapo, akasema jamani, jamani, sijawahi ona. Sisi tumeona mangapi kwa Bwana? Kwani tusishuhudie watu? Tumwambie Bwana, jamani, kwa kweli kuna mambo makubwa Mungu ametenda. Yule mgonjwa mlikuwa mnamuona anapita hapa na hangaika, Yesu amemponya. Si watu watakuja? Wenye wagonjwa watakimbia huku, watasema jamani, jamani. Si hata mimi nashuhudia, jamani, nimepona. Nilikuwa siwezi tena, siwezi. Nilikuwa nimefungwa kamba kabisa, hata miguu siwezi, ninapojaribu nashindwa, kila ninapofanya na kwa kweli Mungu ni mzuri. Ni lazima nitashuhudia watu, tukimbie huku na huku tukiwahubiri watu ili waje kwa Bwana. Amina. Yule mwanamke aliwakokota watu akawaleta kwa Yesu. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukawaleta watu kwa Yesu bila hata kuna nini. Tenda namba 5, kuombea kukitegemeza chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia ni kukiombea, kuombea walimu, kuombea wanafunzi. Pia tunaweza tukategemeza hata kwa vyakula. Una chakula unabeba. Kwa mchungaji pia tunaweza tukategemeza chakula, lakini tusipeleke wali, tusipeleke makande, tusipeleke nyama iliyorostiwa. Kiwezekana mpe tu pesa kanunue yeye mwenyewe. Kama mna mpango wa kununua nyama kilo 5, unaweza ukamwandikia orodha, tulitaka tukununulie hiki, ila tunaomba pokea hii hela utanunua mwenyewe. Sababu dunia nayo imeshachanganyikiwa. Amina. Watu wanaua watumishi, unapeleka sumu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alipewa maharage kilo 10. Mtumishi, nimebarikiwa, nimeona nikuletee maharage na wewe uweze kula. Anakuja kuchota kabla hajayapika. Akasema ngoja niyachote niyaweke kwenye chombo fulani. Anakutana na vitu vyeusi vyeusi. Akasema ni mbegu, ni kitu gani? Kumbe ni sumu. Ikabidi akayazike yale maharage. Mwingine kapewa dagaa. Rafiki yangu, chukua dagaa ukale bwana. Mtumishi wa Mungu kabeba dagaa huyo. Kafika njiani, Roho Mtakatifu anamwambia hizi dagaa ziache. Huyu sidhani kama amekupa kwa wema. Yaani Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Akazitoa, alikuwa na gari, akazitupa njiani, akaondoka. Amefika mbele tena akasikia hukumu, hivi kweli mtu akupe kitu tena kingi, dagaa za Kigoma afu nazitupa.
Akasema basi bwana nizirudie. Alivyorudi, kumbe Mungu anamrudisha kumuonyesha kinachoendelea. Alikuta mbwa mwingine kisha kufa pale kalala, mwingine yuko hapo anatoa udenda, waliojaribu kula zile dagaa. Je, familia ingepona? Ingepona? Tukiweza tutoe pesa, nunua sabuni peleka, nunua vitu ambavyo sio vyakula hasa, peleka, lakini hofu ya Mungu pia ikukalie unapofanya kazi ya Mungu hiyo. Yaani ufanye kwa uaminifu, ukijua unamtumikia Mungu, usipeleke tu ukawa agent wa shetani. Hata siku niwaambia shetani hana jambo jipya. Wale wale watu ulio nao ndo wanaotumika kwa shetani. Hao hao ndo wanaosimama madhabahuni wanatangaza matangazo ya amani. Amina. Kwa hiyo hebu tuwe waangalifu katika kupeleka hata vitu. Tujiepushe. Wamama wengi wamekuwa wanadanganywa, mwingine anapewa pesa. Wewe si unaingiaga kwa fulani, hebu nenda na haka. Kuna kibunda chako hiki hapo utapokea. Unawahi kweli wewe unaenda unajichekesha na wao wamekuzoea na kuachia uhuru, kumbe ndani ya mtungi wa maji unaenda kuweka kitu. Unashangaa mchungaji anakuja kuhubiri mwisho ana paralyze. Unashangaa mama naye huko hivi, nyumba ina laana hiyo. Wewe ndo wa kwanza kusema sababu unajua siri. Amina. Tujaeni hofu ya Mungu. Tumtumikieni Mungu kama kweli tumeokoka. Tufanyeni kazi ya Mungu kwa uangalifu sana na kwa uaminifu. Tusijionyeshe onyeshe kumbe tunaenda kuharibu. Namba 6, kutegemeza ulimwengu. Tuletee ulimwengu baraka. Kuomba kwa ajili ya ulimwengu, watu wamjue Mungu. Amina. Tueneze Injili. Hata kama huwezi wewe, sikuna wahubiri. Tunaandaa mikutano. Tunapoandaa mikutano na we shiriki katika mhubiri yule, ulimwengu utaokolewa. Amina. Na wewe utakuwa umepata kile ambacho ulikuwa umekikusudia kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu bila kujihurumia. Fanya kama hutafanya tena, ndipo hapo utamwona Bwana. Amen. Namba 7 ni kuipeleka Injili kwa mataifa. Amina. Unapeleka Injili kwa mataifa ni kwa kuomba, ombee ulimwengu, ombea kanisa la dunia yote. Sapoti Injili. Pia kama unaweza, kuna injili za mtandaoni saizi. Unaweza ukapata neno zuri, unaliposti, watu wanasoma, wanapokea kitu. Amina. Kuna watu walishajitoa wanafanya hiyo kazi. Unaambiwa somo la leo, unakuta amekuandikia maandiko ambayo utasoma na wewe unatiwa moyo. Kama ulikuwa umevunjika moyo, unajikuta unatiwa nguvu, unasonga mbele. Kwa hiyo wana wa Mungu, kazi ya Mungu tusichoke, tunatakiwa kuitegemeza kazi ya Mungu na kuiombea. Tulete baraka, tuanzie nyumbani, tuingie kanisani, twende kwa mchungaji, tuzidi kuleta baraka. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu kwa hofu. Hapo ndo tutafika katika ule ufalme wa Baba. Mungu hana wababe. Sio wanashindana wanapigana eti ndo wanafanya hilo. Amina. Niliona tulipotoka pale kuna watu walikuja, waliingia pale kwa ubabe, wakaingizwa kwa ubabe na wababe ambao waliwachukua kama mabaunsa wao, si tukaa tumetoka. Ikatokea siku moja tukakutana wale watumishi wakasema, twendeni, kama mna vitu vyenu mkachukue, twende.
Wakaongea na wazee wa kanisa wakakubali, haya twendeni twendeni. Tukaingia pale, kufika pale, tuleteni viti watumishi wa Mungu wakae. Askofu wa kanda huyo anasema, tunaomba viti, ni washirika tu. Ataleta huyo. Kijana anaongea, anamwambia nilisikia kutetemeka mimi, japo kwa sio askofu wangu tena, lakini nilimwona ni mtu anayestahili kuheshimiwa. Ataleta huyo, na wewe nakutuma sasa, inuka uende ukalete. Kakaa tu kijana, kaangalia huku na ukaona tunamwangalia, mwisho akainuka kaenda kuleta kiti. Yaani mimi nikajiuliza sana, nikasema niliwaambia hapo hapo ndo kanisa mlilolitengeneza, sababu walikuwa wakifanya ubaya ili mradi nyinyi wawavushe, mliwapokea mkaona wanafanya vizuri. Sasa yamegeuka, saizi wameshafukuzwa hata kanisani, hawapo tena. Kwa hiyo wana wa Mungu, hebu tusiwe wababe. Mimi nilisikia hofu, nikajisikia vibaya, nikiangalia ni mtoto, alafu anayemjibu ni askofu tena wa kanda, anamjibu na hataki. Mzee wa kanisa, halo, uko wapi? Niko mjini. Si tumeachana pale, tumekubaliana tunakuja kwa hapa tu. Siji huko, mimi nishakwambia. Bado askofu analimwa mangumi tu. Siji, nimeshasema siji huko. Bwana hebu njoo. Akakata simu. Amekaa karibu robo saa nzima. Halo fulani, uko wapi? Niko mjini, nimeshakwambia. Mimi nimeshasema siji huko, siji. Akakata na simu. Watumishi wa Mungu, naona tuondoke tu, tutafute nafasi nyingine. Hebu ona. Ndio utumishi huo. Hapo wako kanisani ni viongozi. Mzee wa kanisa, mwingine sijui ni shemasi. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusijipeleke kwa jeuri, tusifanyie ubabe. Kwa vile mimi ni mkurugenzi msaidizi wa jimbo, ninasimama kanisani kwako na kuja kwa jeuri. Amina. Jitahidi mwana wa Mungu usikose ibada. Ibada za Jumapili, katikati ya ibada, jitahidi hudhuria. Hata kama ulikuwa hudhurii, sasa anza. Pengine watoto waandae mapema, wapikie chakula mapema, nenda kanisani. Amina. Kama inawezekana wakutanguliza mmoja, mwingine unabeba mgongoni, wahinaye, ili kusudi uhudhurie ibada. Pia tunatakiwa kuwa tunatoa, tutoe ahadi. Tunapoambiwa ahadi, jamani, we ahidi ukimwamini Mungu, na mradi uahidi, usiache. Kama si unajua kabisa mimi huwa siwezi kupungukiwa shilingi 1000 kwa mwezi. 1000 lazima nitaipata. Weka hiyo, na wala usikawie kuiondoa hiyo nadhiri, pia itakusimamia. Bwana asifiwe. Pia usitende dhambi. Tuache dhambi. Wanawake, tuacheni dhambi. Siku ile niliwaambia hivi, neno linasema kwamba sijui uasherati, ufisadi, sijui nini na mengine yanayofanana na hayo. Hayo wengi tunayo, lakini hatujajua yanayofanana na hayo. Pengine hilo wazo lako baya kwa mtu linafanana na hayo. Siku ile nilisema kabisa, nikasema tunatakiwa sisi tuwe safi. Amina. Ili Bwana aweze kutubariki, Bwana aweze kutuinua, ni lazima utembee katika usahihi. Njia iliyonyoka, nyoka tu. Usiwe na udanganyifu. Unafika kwa fulani, we ni tapeli, kumbe una madeni, umekopa magauni, unataka uvae vizuri wakuone mjini umependeza, lakini kulipa deni huwezi. Ukimwona hapa unatafuta njia. Niliwahi kukaa na ndugu yangu alikuwa na tabia hiyo. Akiona mtu anafumba macho. Sasa ukifumba macho Yesu anakuona. Ilimpa ugumu mpaka akahama mji, akaenda akajipeleka na kuolewa ovyo, akakutana na wakuli, Akapigwa mpaka akatoka kule kwa kuiba hata nauli. Kwa hiyo maisha unayaharibu. Tembea katika haki tu. Kama nina gauni langu hili nikilifua kesho usiku nikaamka tena nikalivaa, kuna shida? Sasa kwa nini nianze kutapeli tapeli mradi nimemwona mama nani hapo kapendeza na mimi nataka hivyo hivyo? Ukiona tu huyu mama fulani kapendeza kafanya hiki na wewe umo. Wana wa Mungu, tusije ukawa na hivyo. Alafu tusiwe wavivu. Kuna uvivu hata wa kusikia neno. Saizi watu wamechoka kabisa, hawataki kusikia, wanaona unaye si atoke. Na mimi sitoki leo mpaka Bwana akubadilishe. Amina. Mpaka Bwana ahakikishe kwamba amekutengeneza. Yaani umekuwa na ile bidii ya kusikia, ndio mimi nitatoka hapa. Bwana asifiwe. Basi usiwe mvivu. Kuna wamama wavivu hadi kuamka asubuhi hawawezi. Biblia inatuambia tuamke kabla usiku haujaisha. Mwanamke mvivu yani ni maskini, hata siku moja hutakuwa na utajiri. Ambapo mwanamke anafananishwa na merikebu. Mwanamke anatakiwa amke mapema, amke angalie mambo ya nyumba yake, aandae hata na biashara. Tunamwona mama Askofu Ruta hapa. Ukimwangalia tu si anatosha kupumzika. Kwanza unamuona huyu atafanya nini, kwanza alishachoka mwili mkubwa nini, lakini yuko sharp na kazi. Anavyoamka hapa anakuja hapa ameshamaliza kazi zote za biashara, ndo anaingia hapa. Mwanamke unatakiwa ufanane na merikebu, hata malango yako yanakuwa wazi kwa ajili ya kukuletea utajiri kama unafanya. Yatakuwa wazi. Utaamka asubuhi kufungua malango namwambia Bwana, malango yangu umesema yatakuwa wazi, sijui kwa ajili hamna. Si hufanyi. Tuweni watendaji. Amka asubuhi, hebu jifunze mwanamke wa jimbo la Mwanza. Amka asubuhi, fanya kitu kwa ajili ya Bwana, pia fanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Tusiwe magorikipa. Unamsubiri mwanaume mpaka mnagombana, mwanaume mwisho anaanza kukukwepa. Anaona huyu asubuhi ameniomba hela, nimemwachia sukari. Hasa saa hizi tena anasema dagaa zimeisha. Sasa mimi nifanyeje? Mwisho anaanza kukwepa. Siku nyingine harudi hata nyumbani kabisa. Anaona nipumziki. Kumbe ni wewe. Lakini ukimwambia mme wangu, unaonaje ukinipa kamtaji, niwe hata ka kibanda hapa, niwe nauza viberiti, nauza chumvi, watu wanapita pita wanaenda huko watanunua. Naleta na vidagaa nitaweka hapo. Hata siku mume wako amekosa utachukua dagaa zako. Tusiwe wachoyo tena, tukipata zinakuwa za kwetu. Unataka kumkamue tu mwanaume. Amina. Tutumie akili ipasavyo ili Mungu aweze kututendea. Hebu tusome Mathayo 7:24. Naenda kumaliza tusije nikawachosha.
Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa kuna mabwana wawili. Yesu ni Bwana, tena Bwana wa vita. Hata shetani ni Bwana. Amina. Kwa hiyo unajikuta umetekwa pande zote. Kwa hiyo hutaweza. Unataka huku na huku. Si rahisi ukatumika kwa mabwana wawili. Mungu wetu kwanza ni Mungu mwenye wivu. Hapendi mtu ajichanganye awe huku awe huku. Alafu narudi kwake. Yeye ni wa rehema kwa kweli. Tutamwambia we Mungu ni wa rehema, unirehemu, nisaidie katika hili, lakini tembea katika njia iliyonyoka. Amina. Mabwana wawili hawatatufikisha popote. Nisomee Wakorintho wa kwanza 3:11.
25 hakusoma. Hebu isome 25.
Hapana, nimesoma Mathayo 6:24. Nadhani nimekosea.
Haya, soma 25.
Mathayo 7:24 nasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Bwana asifiwe. Yaani hili limekuwa kama ni andiko la kila siku. Kila mhubiri anayesimama anasimama nalo. Na mimi Mungu amenipa tena, akasema kila afanyaye kazi ya Mungu jamani, hakikisha anajenga kwenye msingi ambao tujenge kwenye mwamba. Yesu ndiye mwamba. Zitakuja pepo, zitavuma, alafu tutashindwa kukaa. Unashtukia, naonaga mabatini pale, mafuriko kila yakija, nyumba zimeenda na maji, michele imeenda na maji. Wanataka msaada, lakini kutotumia ipasavyo akili. Kwani mkirudi nyuma kule alafu mkaweka michele, hawatakuja wateja mpaka muwe pale pale. Unakuta matatizo, hasara kubwa inaingia, lakini bado ujue ni hila za yule adui zinakufanya udumae tu. Nasema hapa mimi nimejibana, ni pazuri. Nilikuwa naishi na baba mmoja jirani yangu, alipataka kahaba akawa naishi naye hapo, akafungua ka grocery, akawa naenda pale tena. Akaniita siku moja napita, Mama Oscar karibu. Sasa wewe unywaji hata bia? Nikamwambia achana na mimi habari ya unywaji. Ndio umehamia hapo, umeacha familia kule kule Nundu. Kaenda pale. Siku hiyo hiyo mvua ilinyesha tena ile ya kawaida, lakini nyumba yote ilienda, yani kabaki sakafu tu, na yeye aliokotewa kigoto. Sasa hebu niambie, kafia kwa kahaba, mke wake yuko Nundu, mwanamke hajui, na akaniambia usije ukamwambia Mama Mele. Nikamwambia mimi sina kazi ya kwenda, nachukua habari hapa napeleka kwingine. Nimekuona wewe, unachotakiwa rudi kwako. Akaniambiaje tena leo jioni nataka nichukue taxi nirudi nyumbani. Namsubiri tu mwanamke ameenda kwenye minada. Hajarudi kwenye minada, mwanamke akapona, yeye ndo akafa. Kwa hiyo wana wa Mungu, tujengeni mahali ambapo panastahili. Amina. Naomba tumalizie na hiyo Wakorintho wa kwanza 3:11.
Biblia inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Endelea mpaka 16.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa tunajenga, yani kazi za mtu. Unaweza ukajenga kwenye maisha yako, ukajenga kwenye mambo fulani. Kumbe tunatakiwa kujenga kwa Yesu mwenyewe. Tuangalie tunayoyafanya yasije yakawa mabua. Yakiwekwa kiberiti pale si ni kuteketea tu. Tutaponyesha nini? Tufanye kazi ya Mungu kwa uzuri kabisa, ili kusudi Bwana atakapokuja ni dhahabu. Dhahabu ikitiwa moto ndio inang'aa zaidi. Nilikutanaga na tapeli mmoja, amemtapeli mama mmoja. Yule mama akaniambia, oh dada, nionyeshe benki, mimi ni mgeni.
Nataka niende benki. Nikaambia kufanyaje? Nina kabiashara, labda nikwambie tu kwa vile nataka kunisaidia, kama nitapata chochote na wewe nitakukatia. Nikamwambia nje ya kunikatia, saizi benki wameshafunga. Kwani wewe unaishi wapi? Nikamwambia mimi ninakaa hapo tu kwa mwenyekiti. Basi nitakuja kesho asubuhi unipeleke benki. Asubuhi akaja. Nikamwambia unajua huwa kuna matapeli. Mimi najuana na masonara. Twende kwa masonara kwanza tukaiangalie hii kazi kama ni kweli. Wakati mwingine umetapeliwa. Yaani hela zangu zote nimewapa. Nilikuwa naenda nyumbani likizo, nilikuwa napeleka na zawadi za watoto, nimenunua tu nguo lakini hela nimezitoa zote. Tena wakanishawishi, wamenipa kachupa haka kameandikwa vizuri almasi za Mwadui. Nikamwambia twende. Yeye ndo amekabeba, haniamini hata mimi, anaona kama nitakimbia nina mali zake. Nikampeleka, nimemfikisha pale, nikamchukua rafiki yangu mmoja ambaye ndo anajuana na wale masonara sana. Nikamwambia twende, na akasema he, mtanipa na mimi. Nikamwambia we twende kwanza tukaone. Sasa mimi ndani ya moyo nasikia kabisa katapeliwa. Tulipofika kufunguliwa pale, kwanza walipokafungua tu kale kachupa kukabomoa, misumari ndio uzito. Kamewekwa misumari, kamezungushiwa, alafu kamewekewa virangi rangi. Walivyokaweka mle yote akateketea yakawa maji. Wana wa Mungu. Kwa hiyo huwa kuna vitu feki. Tusifanye vitu feki kwa Mungu. Kwa Mungu tufanye kile original ili kusudi Mungu anapojaribu kitokee. Amina. Tusije tukajisahau, tukafanya mambo yetu, tukaangalia hili, tukaangalia hili. Kuna kupimwa kazi zetu. Zitakapopimwa ndipo hapo utakaposimama. Tunaambiwa tutateketea, zitateketea kazi, unabaki wewe unaokolewa kama kwa moto. Unabaki tu pembeni, vyote ulivyovuna, kama ulijenga, ulifanyaje, vimeteketea vyote. Mwana wa Mungu, tuweni na nani? Na hofu. Ukiwa na hofu ya Mungu, mambo yote utayapeleka vizuri. Kwanza usilojua utamtafuta mchungaji, utamtafuta kiongozi wako, utamshirikisha. Hili jambo naliona kwangu linafaa. Amina. Ili kusudi upone. Lakini ukiwa na aibu, naogopa, unasema acha nifanye tu bwana, kwani wote wanajua. Kutojua kwao Mungu anajua. Amina. Hamna siri kwa Mungu. Yeye tumesema anaketi mahali pa juu pa siri. Sirini pale pale yeye yupo. Acha tu nikate ili fungu la 10 nitatoa, kwani mchungaji anajua nimepata hela ngapi. Nimepata milioni 1, unaona kutoa yote laki. Mchungaji hapana. Acha nitoe 80, 20 nikanunue kitenge. Mungu yuko pale pale. Kwa hiyo tujue kabisa kazi zetu zitapimwa. Tusije tukafanya kazi ya Mungu kwa mazoea au kwa kumwangalia mtu tukaona huyu mchungaji mgeni kaja, huyu ndo wa kubariki, amehubiri vizuri. Kwa mchungaji wako hujawahi kutoa hata 10,000, anahubiri ndio baba barikiwe. Unaenda unamtupia shilingi 10,000 mchungaji yule mgeni. Yule mwenyeji wako kumbe hata leo hana hata hela ya kula. Huyu kakubariki leo na anaondoka. Ule mwamko tu wa kuhamasishwa spidi. Kuna wachungaji wanajua. Anajua tena, kama anajua kama huwa anapatia hela, ni lazima atasema neno hili, atasema hili, baba utainuka. Mbio unakuta mpaka wamemwekea kikapu hapo, hela ziwe zinadumbukizwa humo tu zijae. Lakini kwa mchungaji wako ina maana mpaka wewe umesimama na wokovu, hajahubiri zuri. Kwani tusitumike kwa watumishi wa Mungu vizuri kama sisi wa mama? Na kushauri mwanamke wa WGI, kaa karibu na watumishi wa Mungu kuliko yote. Amina. Na kama utataka baraka ziko pale. Mimi nimemwona Bwana kupitia hilo. Nimekuwa na mchungaji wangu mzee Mahene. Yule baba Nilikuwaga sijawahi kuona anapokelewa mzigo, nikasikia ni mzigo kwangu. Nikimwona tu nakimbia, naenda nabeba mkoba wake mama, nabeba na begi la baba, napeleka mpaka ofisini. Amekuja kuondoka mchungaji, nikapata mchungaji kijana. Nilimheshimu vile vile, sikuacha nimpokee baba nimpokee mama. Wakasema Mama Oscar naye mzee mzima anajipendekeza mpaka anambebea eti na Mama Beni mkoba. He? Nabeba mkoba wa mtumishi wa Mungu, mimi nambeba Bwana. Tusiwe tunaona wachungaji wamebeba briefcase tunawaangalia tu, sijui hamna hata vijana wa kuwapokea. Kimbia wewe. Amina. Utamwona Bwana. Kwa hiyo wana wa Mungu, hebu tusimameni katika nafasi. Tusimame katika zamu ili kusudi kazi zetu zisiteketee. Kuna kupimwa kazi. Yote tuyafanye, yote tujifurahishe, lakini tujue kipimo kipo. Unapoenda tu hata hospitali siku hizi ukifika, pima uzito, pima pressure. Kama huna pressure na pressure inapanda hapo hapo, unaanza sababu unaanza kuwaza mambo mengi. Sasa kwa Mungu kweli akose hiyo? Iwapo hao watu kawapa akili yeye wanafanya hayo. Kwa Mungu yapo. Kwa hiyo tusijisahau. Amina. Siku ya Jumaa ngapi? Jumanne nilisema somo gani? Haya. Watu tunatakiwa kulinda moyo. Moyo. Linda moyo wako kuliko yote yote uyalindayo. Wamama tumekuja na tufunguo saizi tumeweka mfukoni. Tumefunga vyumba kwa kulinda mali tulizo nazo kule kwetu. Kwa Bwana tulinde moyo. Mungu akubariki. Naishia hapa, tuendelee na vipindi vingine, na Mungu akubariki, akusaidie katika hili ulilosikia. Tuwe ni watendaji tu wa neno, tusije tukawa wasikiaji wasahaurifu. Amina. Basi tumshukuru Mungu. Baba, nikuinue wewe unayestahili sifa, unastahili heshima, unastahili kutukuzwa, ni wewe uliye Baba. Sante hata kwa kibali ambacho umenipa. Sante Mungu wa mbingu na nchi kwa kunisimamisha mbele ya wanawake hawa. Ni wewe tu uliyesimama, sikusimama mimi kwa akili yangu. Tazama hata nilikosa neno la kusema kwa wanawake leo, hata usiku nikawa dhaifu, siwezi hata kuandaa neno, lakini Bwana umelileta asubuhi ili niweze kusema na wanawake hawa. Naomba Mungu kamtie nguvu kila mwanamke akawe mtendaji wa neno. Mungu kamsaidie katika maisha yake yote, hata juu ya uzao wake. Bwana simama naye katika hatua zote anazopita. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani imwangazie kila hatua. Nuru yako Mungu na itembee pamoja naye. Mpe kibali kila ingiapo na tokapo. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina. Mungu awabariki.